Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia na kutuwezesha kutekeleza ibada ya swaumu ambayo ni nguzo katika nguzo tano za Uislamu. Bunya al-Islamu ala khamsi, Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Zitanizidia, nifanye hivi hizi zikae sawa sawa, sio hivi, twende hivi au? Kwa hiyo tumetimiza leo swaumu, tuseme ndo tupo kwenye kutimiza swaumu ya 17 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie swaumu zetu na atukubalie amali nyingine zote tunazozifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie nguvu na afya ili tukamilishe siku zilizobaki kwa salama, sambamba na kuendelea kufanya ibada, kwa sababu kipimo cha kukubalika amali njema ni kuendeleza mema baada ya hilo jema. Yaani, ili ujipime kwamba somu yako imekubalika ni kuendelea kufanya mema baada ya Ramadhani. Kinyume chake, kipimo cha kuto kukubalika mema ni kuacha kufanya mema baada ya jema ulilolifanya. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee kasumba na mazoea tuliyokuwa nayo ya kuijaza misikiti ndani ya mwezi wa Ramadhani na baadaye misikiti kubaki ukiwa baada ya Ramadhani. Tuseme amin. Na wale ambao tuko hapa tuna nia ya kuacha sala baada ya Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze na tumtake msaada wa kuendelea kufanya ibada ya sala, kwa sababu ndiyo nguzo ambayo inabeba mema yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, awwalu ma yuhasabu al-abdu yawma al-qiyama as-salah, jambo la mwanzo atakalohesabiwa kwalo mja siku ya Kiyama ni sala. In wujidat tamma qubilat wasairu amali, au sio? Kama swala itakutwa imekamilika, ndivyo sasa na haya mambo yako mengine yote yanakubaliwa. Wa in wujidat naqiswa, kama sala itakutwa ina mapungufu, ruddat wasairu amali, na matendo yake mengine mtu yanarejeshwa. Kwa hiyo tuliopo hapa tumuombe Mwenyezi Mungu atudumishe katika ibada ya sala na atujalie uwezo wa kuepukana na maasi baada ya Ramadhani. Ndugu zangu, leo nitakuwa nasoma soma, sinaga kawaida, lakini kwa sababu ya kuzungumzia baadhi ya matukio muhimu ya tukio hili la Badru nalazimika nisome yote, kuweka kichwani ngumu kidogo. Vita vya Badri ndio vita vya mwanzo alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, japo baadhi ya masahaba walitamani wapewe ruhusa ya kupigana vita muda mrefu kutokana na maudhi, mateso, manyanyaso na madhila kutoka kwa washirikina wa Maka, lakini muda ulikuwa haujakamilika, muda ulikuwa haujafika. Sasa tarehe 17 mwezi wa Ramadhani mwaka wa pili wa Hijra, mwaka ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alihamia Madina, mwaka wa pili ikafaradhishwa swaumu, na mwaka wa pili huo huo ndio ikapiganwa vita ya Badri tarehe 17 Mwezi wa Ramadhani mwaka wa pili Kiislamu, sawa na tarehe 13 Machi mwaka 624 miladia. Naomba niparudie, ni tarehe 17 mwezi wa Ramadhani kwa mwaka wa Kiislamu tunasema ni hijiria 2, sawa, tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka wa pili, sawa na tarehe 13 Machi mwezi wa 3 mwaka 624 miladia, mwaka wa kuzaliwa Nabii Isa. Maka, Madina ilikuwa kwenye tishio la kuvamiwa. Sitaki kwenda huko sana kutokana na muda wenyewe, nianzie hapa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama akalazimika lazima ailinde Madina, na sio kuilinda Madina tu, bali na kulinda kalimatu la ilaha illa Allah. Akalazimika kuwaandaa wanajeshi 313 iliyo mashuhuri, japo ziko nyingine zinasema 314, nyingine zinasema 317, riwaya zingine zinasema 319, lakini mashuhuri wanajeshi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kupambana na washirikina wa Maka katika vita vya Badri walikuwa 313 mashuhuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alilazimika kutoka Maka kwenda kutoka Madina kwenda Badri kilomita 156 takriban, kutoka Maka kutoka Madina kwenda Badri karibu kilomita 356, na hakuwa na vipandwa zaidi ya ngamia 70. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasafiri vipi na hawa masahaba umbali wa kilomita 350 kwa wakati ule, kutokana na taratibu zao na hata nadhani miundombinu yao? Nakumbuka miaka ya nyuma ilikuwa watu wanapanda Sinai kutoka Nzega, Sheikh Kabeke huyu anapanda Sinai au anaondoka na Sinai saa 12 hapa alfajiri, anafika Nzega saa 9 au 12 jioni. Sasa Mtume anasafiri vipi na hawa watu 313 kwa ngamia 70? Akalazimika Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye awagawe angalau masahaba watatu kumpanda mnyama mmoja, wapande kwa zamu, wapande kwa zamu, badala ya kutembea mtu mmoja kilomita 350, walau apumue basi hata kilomita 50, kwa kuwa atakuwa amepanda na wenzake wanatembea. Hakufanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masahaba, bali hata yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama naye alikuwa na masahaba wawili ambao aliingia nao makubaliano ya kupanda ngamia kwa zamu. Kana maahu Aliyu wa Marthadi ibni Abi Marthadi Alghanawi. Waliokuwa na zamu ya kumpanda mnyama mmoja na Mtume alikuwa ni Ali wa kwanza, na wa pili akiitwa Marthadu ibnu Abi Marthad Alghanawi. Marthadi kwa faida ndiye aliyekuwa sababu ya kuteremka aya inayosema azani la yankihu illa zania. Siku nyingine tutaeleza. Yani ile inayosema mzinifu hamuoi ila mzinifu mwenzake, iliteremka kwa huyu Marthadi ambaye sasa anakuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumpanda mnyama mmoja. Masahaba wawili wakasema, ya Rasulullah, inna nuridu an tarkaba albaira anta wa namshia nahnu. Hawa masahaba wawili wakasema, hapana, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, tuko radhi wewe umpande mnyama huyo kutoka Madina mpaka Badri kilomita 156, uwe wewe umepanda, sisi tuko radhi kutembea ya Rasulullah. Je, Mtume alikubali? Mtume akawaambia, wallahi ma antuma biaqwa minni. Mtume akasema, sikilizeni, sio kwamba nyinyi ndio mna nguvu sana za kutembea kilomita 156 kuliko mimi, wala ana aghna anil ajri minkuma, na sio kwamba mimi sizihitaji thawabu kama mnavyozihitaji nyinyi.
Yaani maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kama leo tuseme shekhe wetu hapa, shekhe wa mkoa, usafiri uliopo wa kutoka hapa kilomita 156 takriban Shinyanga, ushafika Kolandoto, sio? Hapa na Shinyanga ni 164, kwa ni kama kilomita ngapi zimepungua? 8, au sio? Kwa hiyo maana yake ni kwamba tutembee sisi wawili, kiongozi wetu yeye awe kwenye usafiri, sisi tunatembea. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hapana, nguvu za kutembea na mimi ninazo, sio kwamba kwa kuwa mtume basi ndo dhaifu. Na sio kwa sababu ni mtume sitaki thawabu. Tutatembea kwa zamu na tutampanda mnyama kwa zamu. Hata mimi nataka thawabu za kutembea. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda kwa zamu mpaka walipofika sehemu inayoitwa al-udwatul udwatu dunia. Mwenyezi Mungu amepaita hivyo kwenye Qur'ani, sio? Usiku ule wa kuamkia vita, mambo mawili yalitokea. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani, idh yughashikum an-nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum minas samai ma'a liyutahhirakum bihi wa yudhhiba ankum rijsa ash-shaytani wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Haya ni mambo mawili yaliyowapata usiku wa kuamkia vita, usiku wa tarehe 17. Kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapelekea usingizi wale wanajeshi wa Kiislamu angalau, kwa sababu wanasema mwanajeshi la yanamu lailatal ma'raka, usiku wa kuamkia vita mwanajeshi halali. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapelekea an-nuas. An-nuas ni tofauti na an-naumu. An-nuas ni usingizi mwepesi ambayo mtu amepata nafasi ya kulala, lakini anaelewa na kujua kinachoendelea. Alifanya hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili miili ya wanajeshi hawa angalau ipumzike, iwe na nguvu ya kupambana patakapopambazuka. La kwanza. Lakini la pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapelekea mvua, mvua ambayo Mwenyezi Mungu anasema liyutahhirakum bihi, ili akutakaseni nyie na kukusafisheni, wayudhhiba ankum rijsa shaitani, na akuondoleeni uchafu wa shaitani, waliyarbita ala qulubikum, na ili azipe nguvu nyoyo zenu, wayuthabitu bihi alaqdami, na azithibitishe nyayo, kwa sababu vita hivi vilikuwa vinapiganwa jangwani. Jangwani manake ni eneo lenye mchanga mwingi. Sasa ingekuwa miguu inazama kwenye mchanga, hii ingewapelekea uzito na kuwapa wakati mgumu hawa wanajeshi. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta mvua ili ule udongo ushikamane, miguu isizame ndani ya mchanga wa jangwani.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Palipopambazuka la pili, palipopambazuka Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya chochote akatoa amri paadhiniwe adhana ya alfajiri, na baada ya kuadhiniwa pakaswaliwa swalatu alfajiri. Kwa nini? Kwa sababu swala, ibada ya sala ndiyo inayoweza kuondoa matatizo ya ardhini yaliyoshindikana, tukatafuta msaada wake mbinguni. Mvua inapokosekana, tunatafuta kiwanja, tunakwenda kufanya ibada maalum ya sala, kwamba mvua mwaka huu zimechelewa. Viongozi wa serikali mnatoa maagizo kwa viongozi wa dini, fanyeni ibada, tuombe mvua. Kwa Waislamu tunaondoa tatizo la kukosekana mvua kwa kufanya ibada ya sala. Sala inaondoa tatizo hilo. Ukipatwa mwezi au likipatwa jua, ni tatizo ambalo sisi kwa kawaida hatuna uwezo wa kulitatua, lakini tunampewa maelekezo maalum ya kufanya ibada ya sala ili kuliondoa tatizo hilo. Kwa Muislamu anapopata wakati mgumu, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam au hadithi zilivyo, kana idha hammahu shay'un afza'ahu ila salah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akifikwa na jambo, Mtume anakimbilia katika ibada ya sala, na anasema wajuilati salatu, sio bwana, na swala kwangu mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni qurratu aini, ndio starehe yangu, ndio kiburudisho changu. Kwa hiyo natoa wito hapa, wakati tunaendelea na somo la Badri, Tueleze nafasi ya sala katika umma wa Kiislamu, kwamba sala ndio inayokutatulia matatizo yako. Wapo baadhi ya vijana au matajiri wa Kiislamu kabla hawajawa na pesa walikuwa si walevi wala hawaingii pombe, lakini baada ya kupata pesa sasa ndio eti anaenda kutoa mawazo ba. Kuna mawazo zaidi ya umaskini au ni ushetani tu kwamba sasa eti kawa mlevi baada ya kupata pesa anaenda kutoa stress ba. Stress zinatolewa kwenye sala. Mwingine akiwa na mawazo ndo anamaliza pakti tatu za sigara, kwamba leo bana kichwa kiko sawa, anaziunganisha nini mawazo. Utaharibu mapafu yako. Mawazo yanatolewa kwa kupata nafasi ya utulivu. Sawa, as-salatu ni kama meditation. Meditation wanasema ni kama tahajjud, kwamba unapata nafasi ya akili yako sawa, ni eneo moja tu ndilo linaloshughulika. Al-khushu' maana yake ni kwamba 100% ya akili yako inafanya kazi kwenye eneo moja na maeneo mengine yanakuwa yamepoteza uwezo. Sijui naeleweka vizuri? Ndio maana ya khushu'. Walladhina hum fi salatihim khashi'un. Khushu' ni ule utulivu ambao akili inawaza jambo moja tu shekhe, ndio khushu'u. Na akili ya mwanadamu au ubongo huu haukupewa kufanya kazi ya kufanya mambo mawili yanayotofautiana, mambo mawili tofauti kwa wakati mmoja. Akili ya mwanadamu haina uwezo huo. Kidogo anayeweza ni mwanamke, kwa sababu ubongo wake ndio anasema ni complex, sio ni tata. Yaani hakuna nafasi ya wewe kufanya mambo mawili tofauti kwa wakati mmoja na ukayafanya yote kwa ufanisi. Wataalamu wanasema mambo mawili tofauti unapofanya kwa wakati mmoja, 60% utakosea katika jambo jingine. Ndio maana unashauriwa ukiwa barabarani usipokee simu, usitume message, kwa sababu akili yako haina uwezo huo wa kuwa makini barabarani, usisababishe ajali na wakati huo huo unatuma message. Haiwezekani shekhe, haiwezekani. Huwa unasikiliza taarifa ya habari unaandika, lazima kuna 60% yatakayokupita, ama huku kwenye kuandika utakosea au kwenye TV hutosikia. Mwanamke ndio nimekwambia kidogo anaweza,
صلوا على رسول الله. اللهم صل وسلم عليه صلوات ربي وسلامه.
mwanamke kidogo anaweza, yaani anaweza kawa anasuka huku anaongea huku anaangalia mboga na anageuza huku anasuka na huku anachati. Wao alhamdulillah. Kwa hiyo unapata ule utulivu, ndio alkhushu, kwamba akili yako inawaza jambo moja kwa wakati ule, umo ndani ya sala, hakuna kitu kingine. Sio kama ambavyo leo tunamwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na watu ambao kiwiliwili kimo ndani ya sala lakini kichwa kiko kwenye TV. Niliwahi kuona mchoro mmoja, mtu anasali, umechorwa ule mchoro, mwili umeelekea kibla, kichwa kiko kwenye TV anafuatilia mpira, yaani ni magharibi, lakini kuna mechi ya watani wa jadi au Taifa Stars. Sasa mtu hataki kuzima TV, anaenda kusali ili linaloendelea lisimpite. Unasali as-swala ndio tunazungumzia hapa. Swala haina udhuru katika, haina kusamehewa, yaani haisameheki sala. Waliosameheka sala ni watu wa aina mbili tu, si ndio bwana? Ni majinuni, asiye na akili timamu, kalamu haifanyi kazi kwake, sala amesamehewa. Na mwanamke anapokuwa katika ada atalipa swaumu, lakini halipi sala. Kwa hiyo sala anasamehewa mwanamke aliye katika ada mpaka atakapojitaharisha, lakini hakuna udhuru. Imamu Abu Hanifa anasema mwanamke hata anapokuwa leba kwenye uchungu wa kuzaa, umefika wakati wa sala, kabla ya kuzaa anasali. Mwanajeshi ndani ya vita anapigana vita, risasi zinaindima, umefika muda wa sala, sala inasaliwa. Kama ni kusamehewa, wangesamehewa hawa, lakini Mwenyezi Mungu akaweka utaratibu maalum wa imamu kusalisha kundi moja na kundi jingine linawalinda wanaosali, si ndivyo? Sala haina udhuru, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo ndio maana unaona Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimekaa kidogo kwenye sala, sababu ni tatizo leo, ni tatizo sana sasa hivi watu hatufanyi ibada ya sala ipasavyo.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza alisimamisha ibada ya salatul fajri, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rak'atul fajri khairu min ad-dunya wa ma fiha. Rakaa mbili zile za alfajiri za sunnatul fajri, Mtume anasema zina thamani kuliko dunia, zina thamani kuliko vyote vilivyomo duniani. Mtu anayepata rakaa mbili za sunna ya alfajiri, huyo amepata jambo kubwa kuliko dunia, kuliko vilivyomo ndani ya dunia. Na sisi haitupiti kwa sababu ya usingizi, inatupita kwa sababu sio kipaumbele chetu. Kwani yale mambo ambayo ni kipaumbele chetu Waislamu hatujawahi kupitwa. Leo kuna ligi ya mabasi hapa, mtaniwia radhi, kuna Katarama, kuna Aliz. Zamani mabasi yanaondoka saa 12. Katarama alivyoanza saa 11 kamili na Aliz amepata. Wangapi wameachwa? Wengi wameachwa. Mwamba, wewe hufai kwenye mifano yangu. Mifano yangu inamaanisha shekhe, kuna mtu wewe una ile time ya ndege, reporting time saa 1 kabla ndege uachwe, si ndio maana nimesema ni kipaumbele. Ndege ingekuwa inaondoka saa 11:30 ule muda wa sala, ni wangapi wangeachwa na hiyo ndege kama ambavyo tunaacha sisi kwenda kusali? Muda ule ule wa sala ambao umepangiwa ndege huachi. Ule muda wa sala unasema unajua nilichelewa kulala. Kwani siku ya safari mtu anawahi kulala? Kaka, ama sisi ambao tujapanda ndege siku ile ya kupanda hulali kaka. Umeweka na alarm. Kwa hiyo swala, nimesema nisimame kidogo hapo. Swala. Mtume anaonyesha umuhimu wa sala. Alfajiri ya kuamkia vita anakwenda kusimama kuzungumza na Mola wake. Kuna tofauti kubwa kati ya wanajeshi ambao wameanza kufanya ibada ya kuwasiliana na Mola wao na wale wanajeshi ambao wao wanaanza kwanza kulewa, lete chupa. Ni tofauti kubwa sana, kwa sababu wanasema an-nasru lil atqiya, in lam yakun hunaka atqiyaun fan-nasru lil aqwiya. Anasema ushindi unapatikana kwanza kwa wacha Mungu. Kama kutakuwa hakuna wacha Mungu, ushindi ndio unaangalia ulijipangaje kwenye nyenzo zako za kivita. Yaani maana yake mwenye nguvu ndiye atakayeshinda. Kama kutakuwa hakuna ucha Mungu, kigezo cha pili cha kushinda ni nguvu. Umejiandaa vizuri kwa mazoezi, una vifaa vya kisasa, una mbinu nzuri za kukabiliana na adui yako. Kwa hiyo nguvu ni kigezo cha pili baada ya ucha Mungu kinachoweza kutufanya tushinde. Kwa hiyo Mtume alitaka kwanza masahaba wajue nafasi ya sala, hakuna namna, lazima wasali. Ngoja niende haraka haraka sasa. Nimeshaongea dakika ngapi sheikh? 18. Mimi napendaga nizungumze nusu saa, nisizidi hapo. Akili za watu zinakuchoka. Si ndivyo bwana? Mtume sallallahu alaihi wasallama walijenga hodhi kwenye eneo lile la Badri:Sheikh, walijenga hodhi kama birika. Sisi zamani tunajua misikitini kuna mabirika, si ndio bwana? Mabirika yale unakuta yamewekewa tu mabomba, yanaitwa mabirika au makulateni. Walijenga ili kuwasaidia pale watakapokuwa kwenye uwanja wa vita. Lile hodhi liwasaidie kwa maana ya shughuli nyingine zitakazohitaji maji kama kunywa na usafi, ikiwemo kutawadha. Mmoja katika washirikina anaitwa Al-Aswad ibn Abdul Asad, yeye akadhamiria kwenda kulibomoa lile, na akasema kabisa kwamba lan nufarika al-haud, anasema siwezi kuacha kulibomoa hodhi hili, si ndio bwana, hata uksirahu au amuta fihi, anasema mpaka nilibomoe, yaani nahakikisha nalibomoa, vinginevyo niuawe kwenye hodhi hili, lakini siliachi. Huyu alikuwa wa kwanza kuuawa na Hamza. Hamza akamuua. Baada ya hapa likafuata tukio ambalo ndio linaitwa Al-Mubaraza. Al-Mubaraza tu ulikuwa ni mpambano wa awali kabla ya vile vita sasa vya kuhujumiana mtu kwa mtu, uso kwa macho.
Allahu Akbar.
Abu Jahali akiwa ndio kiongozi mkuu wa jeshi la washirikina, wako zaidi ya watu 950 mpaka 1000. Akasimama akawachagua watu watatu, akamchagua Utbatu ibn Rabia na ndugu yake Shaibatu ibn Rabia na mtoto wao anaitwa Alwalidu ibn Utba. Halafu akamwambia, ya Muhammad, haulai thalathatu min rijalina, Anasema Muhammad, nimekuletea watu watatu kutoka kwenye koo yetu, yani ni wa kwetu, ni damu yetu. Fa akhrij lana thalathatan min rijali. Sasa na mimi nakuomba na wewe uchague watu watatu, uchague wanaume watatu kutoka kwenye watu wako. Anasema faqamat jama'atun min ahli almadina, baadhi ya Ansari wakawa wamesimama wanataka ningekuwa nakusomea ningekutajia majina, nimeacha ili twende sambamba. Wakawa wamesimama ili wao sasa ndio waende kupambana na hawa watu watatu kutoka kwa washirikina.
Allahu Akbar.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawazuia. Kwa nini? Isije ikaonekana kawatoa kafara watu ambao sio ndugu zake, ile mwene wachu wa kurugo mzee. Kwa sababu wa kwake akaona wasife, akaona atuchagulie hao wengine ambao hana uchungu nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Hamza ammi Muhammad, ewe Hamza ammi yake Mtume, wa ya Aliyu, ewe Ali ibn ammi Muhammad, mtoto wa ammi yake Muhammad, wa ya Ubaidata ibn Harith, akamwambia na ewe Ubaida ibn Harith, sawa bwana, ammi yake, anasema qumu ila jannatin arduha samawati wal ard.
Sallu ala nabi.
Akamwambia sasa nyinyi simameni mwende mkapambane na wale watu watatu pale, Hamza, Ali na Ubaida. Wakaenda sasa ule mpambano wa watu wa mmoja mmoja, sio almubaraza, mubaraza hiyo. Fa amma Hamza fakatala Shaiba, Hamza kwenye mapambano yale akamuua Shaiba, akamuua Shaiba. Wa Ali, fa amma Aliyu fakatala Utba, fakatala Alwalid, akamuua Walid ibn Utba. Ama Ubaida yeye akajeruhiana na Utba, wakajeruhiana kwa maana kila mmoja akamjeruhi mwenzake na hali ikawa mbaya. Hamza na Ali wakambeba yule Ubaida ibn Harith wakamleta, wakenda fawadaa ra'sahu ila saqi nabii. Ubaida tu akawa ameweka kichwa chake katika miguu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walaqanahu nabiyu shahada, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na hali aliyokuwa nayo akaanza kumtamkisha shahada. Wanasema ash-shahadatu lishahidi, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Wa kana awwala shahidin yauma Badri, na huyu ndo akawa shahidi wa kwanza katika siku ya Badri. Baada ya pale wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa inakuja ile vita ya pamoja. Waqafa an-nabii sallallahu alaihi wasallam ila maidani al-qitali, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama kwenye eneo la uwanja wa vita akazungumza na Mola wake, yasifu hala ashabi, akielezea hali walionayo wanajeshi wake. Faqala allahumma innahum jiyaun faashbi'hum wa fi riwaya faat'imhum. Sema, ee Mwenyezi Mungu, hakika hawa masahaba zangu na wanajeshi wangu hawa wana njaa. Kumbuka ni saumu. Ee Mwenyezi Mungu, ninakuomba wape chakula hawa, walishize hawa, wapate nguvu ya kuweza kupambana na maadui. Allahumma innahum uratun faksuhum. Ee Mwenyezi Mungu, hakika hawa wako uchi, na kuomba ya Rabbi uwavishe nguo. Allahumma inna quraishan qad aqbalat bikhuyalaiha wa fakhriha. Anasema ee Mwenyezi Mungu, hakika washirikina hawa wamekuja kwa jeuri zao, wamekuja na kila mapambo yao na fahari zao, ili kumfanya mtume wako aonekane sio mtume wa haki na muongo. Allahumma intahlik hadhihi al-isaba min ahli al-islami. Kuna kauli mbili, falan tu'bada fil ardi abada au fala tu'badu fil ardi abada. Anasema Mwenyezi Mungu, kama hawa wanaume hawa 300 sasa wamebaki 312, kama watakufa hawa leo kwenye vita hivi, Mwenyezi Mungu hutoabudiwa tena katika ardhi hii. Maanake hii si ndio kizazi pekee, ndio Waislamu pekee tuliopo sasa. Namba yetu inasoma 313 ni wewe na mimi, baada ya kuondoka yule mmoja. Wakifa hawa, maana yake sijui labda tutasemeje, utaabudiwaje tena?
Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukuliwa kama usingizi hivi. Baada ya kuomba dua hii akapata usingizi. Baadaye alipoamka kwenye usingizi wake akamwambia, ya Aba Bakri abshir. Sema Abu Bakari, baada ya Mtume kushtuka kwenye ule usingizi wake. Tunaelezea historia ya Badri:Sheikh Msafiri Kitumbo, ndio tukio lenyewe, mtaninia radhi. Mtume alipostuka usingizini akamwambia Abubakari, Abubakari furahi, Abubakari furahi. Anasema inni ara Jibril alana, anasema hivi sasa kwenye usingizi hapa nimemwona Jibril, si ndio? Akhidhan biinani farasi, ameshika lijamu ya farasi wake, wa ma'ahu alfun min almalaika, lakini wakati huo huo naona akiwa na malaika 1000 yuqatiluna ma'a almuslimina, wanapigana kwa kuungana na Waislamu kuwapiga washirikina. Yani baada ya Mtume kuomba dua akapata usingizi, kwenye usingizi ule anapata picha halisi, anamuona Jibril kwenye eneo la mapambano ameongozana na malaika 1000 wakipigana na Waislamu kuwapiga waliokuwa washirikina. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwafundisha hawa kabla hawajashuka kuja kupigana. Ukisoma aya kwenye Qur'ani zinaonyesha namna tukio lenyewe lilivyokuwa. Muhimu ni kwamba mpaka jua linazama la siku ile tayari wanajeshi wa Kiislamu 14 walikuwa wameuawa, ambao tu tunasema ni mashahidi. 14 waliuawa, na upande wa washirikina waliuawa watu 70 na wakatekwa watu 70. Miongoni mwa waliokufa ni wale masanadidu Quraish. Abu Jahali siku ile safari ilimkuta, au sio? Lakini Umayya ibn Khalaf yule ambaye ndio alikuwa anamtesa Bilal ibn Rabah, Bilal alisema leo simwachi, leo ndio zamu yangu. Alimnyanyasa sana huyu khasfu wahid wa Umani, anasema hivi, nyanyasa sana, alijiona yeye ndio leo, sasa leo simwachi. Kwa Bilali akamuua Umayya ibn Khalaf katika siku ile. Nimalizie. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwateka askari 70 wa upande wa washirikina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa hajampa utaratibu wa namna atakavyofanya kupata hawa atakapopata mateka, kulikuwa hakuna aya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitisha kikao cha ushauri, masahaba wajaribu kutoa maoni ya mawazo yao, wawafanyeje wale mateka. Abubakari akatoa ushauri mzuri, akasema wale wenye fedha wanaweza kujikomboa kwa dinari au dirhamu 1000 na kuendelea, kwa sababu hatuna fedha na tuna hali ngumu. Fedha zitatusaidia kujiimarisha kiuchumi, lakini pia kununua baadhi ya silaha. Na wale ambao watakuwa wana elimu hawana fedha lakini ni wasomi, watufundishie angalau watu 10 hapa Madina, wajue angalau kusoma, si ndio bwana, na kuandika. Hiyo ni sababu ya wao kujikomboa. Umar ibn Khattab radhiallahu anhu akamwambia Mtume, hakuna sababu ya kuchukua. Sawa, ndugu yangu amesema vizuri, lakini hatuna sababu ya kukaa nao hawa, wametunyanyasa sana Maka hawa. Mimi nashauri Mtume ni kukata shingo zao, Ni kukata shingo zao, au sio? Yaani manake tuwaue, hakuna sababu ya kuendelea kukaa nao hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapokea ushauri wa Abu Bakari pamoja na kuusifu ushauri wa Omar kwamba umetoa ushauri wako, ushauri wako unafanana na dua aliyoomba Nabii Nuhu. Maana Nabii Nuhu alisema rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara innaka in tadharhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. Nabii Nuhu alisema Mwenyezi Mungu lete adhabu ya kuanza upya dunia, adhabu ambayo haitoacha nyumba ya kafiri yeyote. Innaka intadharhum, kwa sababu kama utawalealea hawa, fa innahum yudhillu ibadak, watawapoteza waja wako. Kwa nini? Kwa sababu la yalidu illa fajiran kafara, hawa ni makafiri, hawatozaa ila mtoto kafiri kama wao. Sasa lete adhabu itakayofanya dunia ianze, inaeleweka? Kwa hiyo akaambiwa achukue wanyama pea, jike dume, jike dume, ulimwengu unaanza upya, makafiri wote wameteketezwa. Nitulie hapa kidogo Sheikh. Mitume hawa Hawakutumwa ila kwa watu waovu. Mitume walitumwa kwa watu waovu, hata mashoga, kwa sababu leo tunazungumzia habari ya ushoga kama tatizo lililopo sasa nchini, na sio tu nchini, limeikumba dunia yote, tatizo la ushoga. Hata mashoga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatumia mtume anayeitwa Luti. Maanake hawakutumwa mitume kwa watu wasafi, hawakuwepo. Huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumwa kwa wanaoabudu masanamu. Kwa hiyo ushoga ulikuwepo na Mwenyezi Mungu akawatumia mtume anayeitwa Luti na kuwaonya juu ya tabia ambayo anawaambia hakuna yeyote ambaye amekutangulieni kwenye tabia hii, kwamba mwanaume mwenye akili timamu, kama unaona lile eneo ni zuri, si ndio bwana, na wala halina shida, mbona maji ya chooni hunywi? Naomba niparudie, sijui nani mwanamume hasa anaweza mwanaume akanywa maji ya chooni eh? Kwa nini uache maji yaliyokuwa safi na tahara ya baridi mazuri ya ziwa Victoria au ya chemchemi au ya mvua ukanywa maji ya chooni? Unajisikiaje shekhe? Unajisikiaje? Baya zaidi ni hao ambao sasa wao kwao kule sasa hivi Uislamu unashika kasi, Uislamu unakuwa Ulaya na Amerika kwa 215%. Kule Uislamu unakuwa kwa kasi, wao sasa ndio wanataka kutuletea sisi ushoga. Na tunazungumzia baadhi ya vyanzo vya ushoga. Nilimsikia juzi hapa Sheikh Ali Kombo. Sheikh Ali Kombo anasema miongoni mwa matatizo yanayotokea sasa ni matokeo ya mkutano wa Beijing 1995, baada ya wanawake kukutana kule na kuanza kutafuta zile wanasema usawa. Swala la malezi likawa sasa ni swala la aibu kwa mwanamke. Yaani mwanamke anahisi aibu, sio wa kisasa, hajasoma, kama atajitambulisha yeye ni mama wa nyumbani. Niliwahi kusema nafikiri kwenye Maulidi Kiseke, ukitaka kuiangamiza, na mgeni rasmi alikuwa huyu huyu, ukitaka kuiangamiza jamii yoyote, hakikisha mambo mawili haya yanaondoka. Kwanza, hakikisha unaifanya kazi ya ualimu ni kazi duni ambayo wanafunzi wenyewe hawatamani kuwa kama mwalimu wao. Ukitaka kuuangamiza mji, ukitaka kuondoa maendeleo ya taifa lolote, fanya kazi ya ualimu ni duni, fanya ni kazi isiyokuwa na thamani. Umekosa qualification zote, sasa unaona kwa utu tudii twangu ndio naweza nipenda ualimu. Ndivyo ilivyo. Ukidogesha na kuidunisha kazi ya ualimu, unaua maendeleo ya taifa lolote. La pili ni kuwafanya wanawake swala la malezi lisiwe jukumu lao. Leo wanawake kila mmoja yuko bize, mwanaume anatoka asubuhi na yeye anatoka. Mimi basi nitamtegemea, nitanuia radhi ya kina mama. Mwanaume anapotafuta pesa anakwambia natafuta pesa kwa ajili ya familia yangu. Mwanamke anapotafuta pesa anakwambia natafuta pesa nisimtegemee mwanaume na nisinyanyaswe. Ndio tofauti yetu sisi, kwamba sasa utakuwa na mambo mwanaume kila kitu, na yeye na tumchicha twake, na yeye na beseni la samaki. Sasa kwa sababu mtoto hana wa kumlea, mama naye ni mjasiriamali, unakapeleka katoto kwenye umri wa miaka 6 boarding, umri ambao ndio Mtume amesema adibu auladakum, ndio muda ambao mtoto wa miaka 6 unatakiwa ukae naye mzazi umpe maadili. Unampeleka boarding primary mwaka wa, si ndio bwana, miaka 6 anaenda kulelewa kwanza na mtu ambaye hujui maadili yake. Mimi mtu wa Kigoma na maadili yangu na tamaduni zangu. Mimi ni Muislamu na maadili yangu na utamaduni wangu. Waislamu tunakula sisi kwa mkono wa kulia, hatuli kwa mkono wa kushoto. Lakini inawezekana wewe yale maadili yako ikawa katoto kamekaa, unaona nako nadhani mara mbili kwa mwaka, kakifunga ile likizo ya mwezi wa 6 na likizo ya mwezi wa 12, unakuja unakutana nako, si ndio bwana, kule kanapata mayai, kanapata vipande vya mkate, kakija kwako kanakutana na viazi vya kuchemsha, kanaona hapa sio kwao, kanakwambia baba, naomba nirudishe kwetu. Unakuja kupewa tayari ni kijana mwenye miaka 13, hana maadili yako, ni mtoto wa Kisukuma lakini chotara, ni mzungu huyu. Na huu ushoga nakwambia, katika ndio nilikuwa naeleza nimekuja huku kwa sura gani, kukwambia Beijing matokeo yake ni haya. Baada ya kina mama kuona swala la malezi ni fedheha na aibu, watoto wanapelekwa boarding ili mama awe mfanyakazi.
Sehemu wanayoanza kuchokonoana ni huko. Wako walioharibikiwa huko kwa kuchokonoana. Pale Shinyanga, mtaniwie radhi nimesema sana Sheikh. Kuna kipindi kile cha ualbino, kipindi cha ualbino kuna kituo chetu pale Buhangija cha kulelea watoto hawa. Sasa tukawa tunaendesha vipindi Radio Faraja. Pale tuna redio ya kanisa, Radio Faraja. Mimi naitwa kama kiongozi wa dini, alikuwepo mratibu msaidizi wa jeshi la polisi, walikuwepo viongozi wa kisiasa na kadhalika, na wakiwemo viongozi wa maalbino. Kiongozi wa albino, katibu wa albino mkoa wa Shinyanga anamuomba yule mratibu msaidizi wa jeshi la polisi, tunaomba mtufungie kile kituo cha Buhangija kwa sababu sasa hivi tayari yameshaanza matatizo ya wale watoto wenyewe kulawitiana pale. Katibu wa chama cha maalbino mkoa wa Shinyanga, yule mratibu msaidizi wa jeshi la polisi anasema hatuna uwezo wa kukifunga kwa sababu tumeshakwenda pale kituoni, tumeuliza wale watu wa kituo cha Buhangija, anasema kwamba jamani, hapa kuna watoto tunaowajua wa albino ambao waliletwa na wazazi wao kwa kuhofia maisha yao, lakini kuna watoto ambao tunakutana nao asubuhi, yaani kuna mama huko maisha yamemshinda, anakaona katoto kake ni mzigo, usiku saa 8 anakaleta anakaacha kwenye mlango. Kwa hata tukisema tukifunge hichi kituo, kuna watoto hatujui tutawapeleka wapi. Lakini hoja yangu ya msingi ni kwamba katibu huyu analalamika kwamba wale watoto pale wameshaanza matendo ya kuingiliana kinyume na maumbile. Kwa hiyo nachozungumzia hilo Sheikh, sielewa bwana, kwamba yako matokeo haya ya kupokea pokea, kwamba kila kinachokuja ahlan wa sahla, kila kinachokuja ahlan wa sahla, kila kinachokuja. Museveni huyu, Museveni nimemsikia juzi rais wa Marekani anamuonya, yuko hasfu mwingine yule Malema, Julius Malema, mtania radhi viongozi wa kisiasa, hasfu. Wewe unashabikiaje mwanaume mwenzako kuolewa? Kama unapenda si uolewe wewe. Make kaandamana na mabango ya upinde. Si unajua upinde ndio nembo inawakilisha ushoga. Kaandamana na wafuasi wake purukutu mpaka ubalozi wa Uganda. Kiherehere cha kwapa. Make kwapa ina shida hiyo. Mzigo uko kichwani, lenyewe ndio linatoka jasho. Aliyepinga ushoga Museveni yuko Uganda. Wewe kinakuwasha nini kuwadi wa mabeberu?
Sema baba.
Kinamuwasha nini? Tunalaani, tunalaani, unashabikiaje? Si kama inaeleweka vizuri. Tuombe serikali yetu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya mko hapa. Yaani kama vile Tanzania inaonekana kama tunasuasua hivi. Wakati wenzetu Museveni yeye ashaweka wazi, sheria imesainiwa, wana Waislamu wamefurahia. Wamesaini, bunge limepitisha sheria, alafu na tuwe tulikuwa tunajifanya maana uzuri wao wale wenye kufanywa, hao wafanyaji hawajulikani. Lakini wenye kufanywa wao, kanajipitisha, unaona na vidole kama kana mke. Kamata tupa ndani. Kamata tupa ndani. Kamata tupa, kapite tena. Kapite tena. Kwa sababu kinachotupa hofu sisi ni kwamba wameunda mtandao wao wa kijinga kupitia magrupu ya WhatsApp. Mashoga wa Mwanza wana grupu lao na mashoga wa ulimwengu mzima, kama ilivyokuwa baadhi ya makundi mengine, kwamba sasa ukikafinya kashoga haka ka Mwanza, zinaandikwa taarifa kwenye grupu, linakuwa sasa ni swala la kidunia. Kwa wakati mwingine kama vile tunaogopa dunia itatufanyaje. Kwenye maulidi ya mkoa nilisema pale, njaa inatufanya wakati mwingine tukose msimamo. Kwa hiyo tunazungumzia Badru Day na kisa cha Ahlul Badri. Nimejikuta nimetumbukia huko kupitia pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakamata wale washirikina 70 kama mateka. Anamwambia Umar ibn Khattab, ushauri wako ni kama nani? Ni kama Nuhu, kwa sababu Nuhu aliomba dunia iangamizwe tuanze upya. Mashoga wakati wa Lutu dunia ilifanyaje? Faja'alna 'aliyaha safilaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kale ka Sodoma na Gomora, na uzuri historia ya vitabu vya dini inafanana. Sawa bwana, Sodoma na Gomora, Jibril aliingiza mbawa zake akakanyanyua pale kwa mji ka Sodoma na Gomora, akakabinua chini juu, akafunika, yakaja na mawe ya mvua ya motoni, sio mvua ya kawaida, mvua ya mawe ya moto, funika kabisa kale ka kijiji, kakawa ni historia. Tuanze upya. Unaona haya? Unaona haya? Sasa haki za binadamu, ana haki yake ya kibinadamu, sio haki yake ya ushoga. Ushoga hauna haki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tulisema awali anayekuja ni Sheikh Msafiri Kitumbo kutoka pale mkoani Shinyanga.
Na hiyo sasa ndio Badri yenyewe.
Sallallahu ala Muhammad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa astaghfirullah. Nas'aluka al-jannata ilahi wa na'udhu bika min an-nar.
La ilaha illa Allah, nastaghfirullah.
Astaghfirullah.
نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار.
تب علينا، تب علينا
يا ربي تب علينا يا تواب، يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا يا تواب. Alikuwa ni Sheikh Msafiri Kitumbo, na imani kila moja moyo wake umefurahi. Waislamu, raha si raha? Takbir, takbir! Na sasa kabla ya kumleta katibu wa mkoa kwa ajili ya risala fupi na taarifa fupi,